Wakulima zaidi ya 700 katika bonde la kilimo cha miwa la Mbigiri wilayani Kilosa mkoani Morogoro wametishia kuachana na kilimo hicho kwa madai ya kukosekana kwa soko licha ya serikali kuendelea na umaliziaji wa kiwanda cha miwa Mkulazi namba 2 kinachotarajiwa kumalizika na kumaliza tatizo hilo lililodumu takribani miaka 3 sasa. Mwanahabari wetu Sifuni Mshana anayo taarifa zaidi.
Mwaka 2016 serikali ilikuja na dhamira njema ya kuendelea kufufua viwanda mbalimbali hapa nchini, ikiwemo kiwanda cha sukari Mbigiri ambacho kilipata msukumo mkubwa kutoka kwa wakulima wanaozunguka eneo hili.
Kusema kwamba mkulima alipe hasara ambazo amesababishwa na wadau wengine, huu ni uonevu ndani ya Tanzania ambao kwa kweli sio mzuri. Wakulima wengine wameingia azima ya kuchimbua miwa ile iliyoko mashambani ili walime mazao yatakayowasaidia, kwa sababu wana uhakika miwa haina soko.
Leo Mkulazi ndio amechelewesha kiwanda kuweka hapa. Ile adhabu ilipaswa iwe ya Mkulazi, sio ya kwetu. Mheshimiwa Waziri, tumeonewa.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge Daktari Christina Ishengoma na mbunge wa jimbo la Mikumi Mheshimiwa Dennis Londo wamewataka wakulima hao kuwa watulivu wakati swala hilo serikali ikiendelea kulishughulikia.
Mimi naomba msichimbue miwa, lakini waziri yupo ataongea. Wakulima Tanzania tunataka tupanue kilimo chetu, kilimo chetu kiwe chenye tija.
Tuna kiwanda cha Mbigiri cha kuzalisha sukari ambacho ndani ya mwaka mmoja kinaenda kufanya kazi. Tuna ekari zaidi ya 4,000 za miwa ambazo tunaenda kuhakikisha kwamba zinaenda kulimwa ndani ya mwaka huu kule katika maeneo ya Magole, katika maeneo ya Mvumi, katika maeneo ya Msowero.
Maamuzi hayo ya wakulima yanaisukuma serikali kutangaza kusudio la kupitia upya sheria ya uwekezaji wa viwanda vya sukari hapa nchini ili kuwezesha upatikanaji wa masoko ya uhakika ya kilimo cha miwa.
Tutaangalia upya kama Kilombero Sugar na Mtibwa hawanunui miwa na wakulima miwa yao iko shambani inatupwa, na wako watu wako tayari kuja kuchukua miwa hiyo wabebe kwenye gari wapeleke nchi jirani, alafu sisi serikali tunasema hakuna ruhusa. Tutaangalia upya.
Kutoka Kilosa mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.